Hello guys, welcome back into Van TV Media. Guys, nyuma ya kamera ni Yano Media pale and amekuwa the director wa leo kwa sasa. In case you unatazama hii na in case you are new here, please subscribe hicho kidude cha subscription button na mambo yatakuwa smart sana, cause unakumbuka tuko on the road to 5K subscribers, na pia nenda kwenye Yano Media pale uweze kumsubscribe manse, na aweze kusikia pia fresh barida. Sasa niko na wasee hapa, niko na vijana hapa, they are so amazing sana, wanafanya kazi nzuri sana kwenye industry mpaka ikabidi manze ni watafute
Mi niko poa, niko fresh barida, sijui wewe mzee.
sana. Hey, kwa majina?
Kwa majina naitwa Mohamed Zombo, but stage name wananiita Modic 7. Natokea pande za Kwale kule. Yeah man.
Mwatesa sana huko Kwale.
Yeah man, yeah man. Si ndo kusema kule.
Yes, on my right hand vipi lakini?
Ako poa bro, poa sana, kwema kabisa. Yeah.
Twende sana, kuna watazamaji wako huko nje wanatutazama pale, wanaweza kuwa wanashangaa, je, huyu jamaa the CEO mwenyewe anabonga na kina nani? Je, nani kweli manager hapa?
Okay. Hapa wenye wanatutazama wajue kwamba wanaongea na Youngsters Classic all the way from Kirewe, Kwale County. Yeah man, si ni vijana wenye tuko na talent, tunaimba, tunaigiza na tuna dance. Si pia ni madansa, so we are multi talented tuseme. Yeah, so leo tuko kwa Swahili International Film Festival and Awards. Tumekuja kushindana. Yeah, kweli tumejipanga. Tumepata nafasi ya kuperform, tumeperform kwa music, I mean tumeimba na pia kwa dance. Tumechapa kazi vizuri na imani mashabiki pia wameipokea vizuri kwa sababu the crowd tumeibeba vizuri. So it's upon the judges waamue nani mshindi kati ya wenye wameperform. So far kiupande wangu nina imani tutashinda hii kitu.
Youngsters Dancers pale inaweza kuwa tuseme ni kundi la kuimba ama ni kudance tu peke yake?
Hii Youngsters iko na branch tatu, iko na branch tatu. Sisi tunafanya music, tunafanya dance, alafu tunafanya nini film.
Wow, pia mna act?
Yeah, tuna act.
Guys, manze hao jamaa wanafanya vitengo vitatu: music, kuimba, kudance pale na kufanya mambo na film. Mlijiingiza lini tuseme hii mambo kujiingiza kwenye hii industry ama ni kitengo gani kilianza ndo Youngsters ikakuwa fomiwa yani?
Yeah, tumeanza probably 2014 hapo. Tumeanza na dance kitambo hapo tukijulikana kama MJ Dancers. Yeah, MJ Dancers tukamaliza mwaka 2015 hapo around tukabadilisha jina, tukaitwa Youngsters Dancers. Na Youngsters Dancers hii ndo jina ambayo imechimbua vile vikundi vingine. Youngsters Dancers na imebeba Youngsters Arts na imebeba Youngsters Classic ambayo ni music. Yeah man.
Alafu sasa hii Young yenyewe sasa, kwa sababu mmebadilisha jina hii Young, mlifikiriaje mpaka mkisema mjiite hiyo Youngsters?
Kulingana na mashabiki wenye tulikuwa tukienda mahali tuna perform, tulikuwa tuna consult nani idea zao after performance, wanasema wengi walikuwa wanasema you people you are multi talented and you're still young, so hii kipaji inaweza wapeleka mbali na itakuwa bora zaidi kama mtajiita Youngsters, kwa sababu nyinyi naona mbeleni mtakuja kuwa mastar. So hiyo pia ikatu inspire na tukaamua tubadilishe jina tukue tu Youngsters kama watu wanavyopenda. Yeah man.
Je, mtu sasa kukuuliza kujiingiza kwenye hiki kikundi uliingia lini na kunaendaje, progress iko vipi?
Yani hapo sijakuelewa hapo.
Youngsters, mtu yani akuulize yani ama venye nakuuliza hivi, kwa Youngsters Dancers ulijiingiza lini na progress iko vipi?
Upande wangu mimi nini? Yani upande wangu personal, I'm the founder of hiyo nini.
Oh,
Yeah, I'm the founder. Yeah.
You are, sema in short you are the CEO.
Yeah, I'm the CEO of this group. Iko na over 30 members. Yeah.
Over that?
Yeah, over 30 members.
Na sasa mko ngapi hapa?
Hapa tuko watatu kwa sababu ni dance. But upande wa arts hao wako around 35 arts members. Wako 35. Alafu isitoshe pia upande wa music tuko na studio, our own studio, record studio. Tuko nayo. So yani hiyo ndo pio, yani hiyo ndo ile Ile achievement tumepata kufika sasa.
For that, how do you cooperate? Kwa sababu naona hesabu ni kubwa sana.
Ya kweli hapo kama ni mkurugenzi wa hiyo upande wa nini, yani kila nini department iko na cabinet. Iko na cabinet. Upande wa arts pale kuna chairman, alafu kuna nini secretaries hapo nini mambo na minutes, alafu iko na certificate. Upande wa dance, yani upande wa dance and music hapo kuna nini manager ambaye anatu nini. So hizo ndizo vitu yani nilijaribu nini ili kikundi kiende nini vizuri. So kuna hiyo nini cabinet, iko cabinet.
Na mtu kujiingiza kwa crew, how do you find the people, sawa madancers ama tuseme ma film kwa watu kwa film?
Hawa tunashirikiana na our nini area MCA ambaye ndo patron wetu. So huwa tuna organize hizi talent search. Inaitwa Mkongani Talent Search ama the Young Stars Talent Show. Sasa tukifanya vile huwa nini youth wanakuja pale nini, sasa ndo tuna hapo ndo tunachagua talents. Sasa sisi ni watoto ambao tunakuza nini watoto wenzetu kule Mkongani, Kwale Mkongani. Yeah.
Alafu hapa mimi nikiangalia naona ni kama somehow gender watu wanaweza kwa nini complain pale nje, gender mko sahi mko maboys na mmesema mko watatu. Je, mko na wasichana wangapi kwa group na vijana mko wangapi?
Hapa hivi sasa tuko na mmoja yuko ako nyuma ya kamera, unamuona. Alafu wenye wako nyumbani kule ni kama 10 hivi, kama 10. Wawili ni wa dance au wengine wako kwa arts. Hao ni wasichana. Alafu wamama ni watano, wamama ni watano. Sasa
Yeah, kuna baadhi ya watizamaji wetu wangeweza kumuona one of the lady mwenye atakuwa huwa anawakilisha tuseme hii gang. Madam, twakuomba tafadhali uje at least usalimie watizamaji wetu pale wenye wanatutizama pale, wajue si uongo, ni ukweli kuwa the Young Stars dancers pia nao wako na mrembe na the lady so amazing, so smart sana. Manze, mambo kwa majina
Poa, naitwa Esther Muche.
pata vipi kwa hii Young Star Dance?
Ya kujipata ile walikuwa wakitembelea mashule, wanafanya hizo mashow zao kwa mtaa, wanafanya hata kwa YouTube pia niliwapata. So nikavutiwa na ile group ikabidi niwatafute.
Sasa kwa hicho kiwe una deal na kitengo gani kwenye hiyo crew?
Ya mimi ni dancer na pia mimi ni actor.
Vixen hivi hivi?
Yeah.
Unafanya vixen?
Yeah.
Umewahi fanya? Tuelezee tu kwenye labda kwa clip gani yenye umewahi onekana labda vixen kwa ngoma nini na ulichukulia vipi?
As in?
Vixen kwa ngoma, labda msanii amekuchukua pale ufanye vixen kwa nyimbo yake. Tuelezee tu kama umewahi fanya kwa nyimbo fulani ya msanii nini na iko vipi na ulichukulia vipi?
Kuna msanii hapo kwa group yetu pia. Sasa hapo kwa group yetu ndo nilifanya.
Na wazazi walikuchukulia vipi wewe kama msichana wao kujiingiza labda kwenye hii industry ya vixen nini dancers?
Wazazi walikubali juu hiyo ni talent, hawezi kataa, wakanisupport.
So tuseme how is your, mlijipata vipi? Because tunaona sasa tumepatana hapa kwa Swahili International Films and je, mlinominatiwa ama kuko vipi?
Probably tulinominatiwa kwa sababu si tunafanya vitu vingi na always tukifanya vitu vyetu huwa tuna post kwa YouTube na mitandao mingine, platform such as Facebook, kila mahali watu na hata TikTok. Sasa tukapatana na rafiki mwingine anaitwa Modi ambaye anahusiana na hiyo organization ya Swahili. Sasa huyu ndo akatupigia simu akatu invite, akatuambia kwamba kuna haya mashindano yanaendelea hapa, so mjipange tarehe 7, tarehe 8 mkuwe hapa. So tokea jana sisi tuko hapa, jana Friday tumeperform song na leo Saturday tuko hapa pia tumeperform. Tunashukuru, yeah.
How is the process by the
Process ilikuwa very smooth, haikuwa ngumu vile kwa sababu uwezo tunao na huo jamaa aliona uwezo wetu na hakuwa na budi kutuchagua tukuje kwa nani kushindana.
Da, mna expect nini sasa?
What we are expecting here ni tupate trophy upande wa dance na hata kwa song. Sioni mwenye ametuangusha kufikia sasa hapa, bado sijaona. So najiamini na niko na imani kwamba hii trophy yenye iko hapa ya music tunaenda nayo. Yeah, hivyo.
Yeah. Umetuelezea pale kuna songa karibu ipo labda uonekane vizuri kwa sababu mmetuambia dancers, hiyo tutakata kidogo. Tunataka mambo na song. Msanii ni nani hapa sasa? Yes. Kama kawaida Van TV Media pale tutakuwa tunahitaji pale ka freestyle pale, at least tuhakikishe ama tujue kuwa tuko kwenye kitengo cha msanii wako kwenye county. Yeah, nataka ka vocal kiasi pale tujue ngoma yenye mmependa na by the way mnaweza kuwa mko na projects ngapi kutoa pale kwenye industry ya muziki?
Ya mziki so far tuko na ngoma sita na zinafanya vizuri pale YouTube. Moja ikiwa ni hii yenye naenda kupiga nayo freestyle saa hii ambayo ni mpya, inaitwa Yes I Do. Inafanya vizuri sana kwa TikTok, ina trend kila mahali hata YouTube. So acha tu nijaribu na ni freestyle hapo isikie. Kwanza pokea salamu, salamu tena kwa tabasamu, mwenzako mimi nina hamu ya kuwa na wewe, nionyeshe lako tabasamu, nimelimisi kwa hamu na gamu, nipo hoi hilo ufahamu, oh my love, niamkapo hali yako lazima mimi nijue, nitembeapo mama, kichwa chini na machoni yafunge, and I promise, promise, mimi na wewe milele my baby, na sikomi, sikomi, me and you forevermore, yes I do. Yes I
Dede, we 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 wadau, ngoma ya mapenzi hiyo eh? Ulimwandikia nani?
Hiyo sijaandikia mtu tuseme. I want to be, sitaki kuwa mwongo. Yeah, sikuandikia mtu lakini nimeona vijana wengi tumeingia katika wimbi la mapenzi na nimetaka nifanye ngoma ambayo itashika kila msee kwa hii karne ya sasa, kwa sababu watu wengi wameingia sana kwa mapenzi. So nilipoandika hii ngoma nikiwa na mwenzangu Makei Relax, tukishauriana, tulishauriana kwamba hii ngoma inafaa iimbwe na ishike kila mtu, si kwa mwanamume wala kwa mwanamke. So we wanted to produce a hit song, na hiyo tukafanya, ndo hiyo sasa. Sikuandikia mtu yoyote. Yeah.
Yes. Tuko maeneo tuseme ya nyinyi mko Kwale? Yeah. 001 tumesikia mambo zao, machangamoto zao nini, oh sijui kupush ngoma nini. So sasa tuko maeneo ya Kwale pale, tunataka tujue, je, hizo changamoto ziko same ama wao wako na changamoto kiasi ama kingi kulingana na wasanii wa hapa Mombasa. Mombasa tumejua, tumesikia, ukiangalia pale kwenye clips kuna baadhi ya changamoto wanapitia. So we have another guys from Kwale. Ehe, changamoto mnazopitia pale kwenye nini, kwenye industry yenyu labda kwenye usanii, udancers.
Hapo changamoto kubwa kule nini kwetu Kwale kule ni lack of hizi management, yani hawa viongozi wetu wengi wa Kwale yani hawasapoti mziki, hawasapoti mziki. Hiyo ndio changamoto kubwa sana kule Kwale. Yani huko vipaji viko kweli, viko vipaji, lakini hatuna support. Sasa ndio maana wengi wa Kwale kule wanakimbia wanakuja Mombasa. Ile kwa sababu ya ile lack of nini sponsorship. Hiyo ndio changamoto kubwa kule nini kwetu Kwale.
Viongozi wamemulikwa huko, viongozi wa Kwale manze, mmelalia sana sana talanta, msupport talent manze. That's too bad. Si vizuri sana manze. Support haya vijana na itakuwa vizuri sana in case ukiwa support at least ile shughuli zao labda kwenye industry inaweza grow na watakuwa wazuri, wanaweza jitoa kwenye labda zile shughuli labda za anasa nini zake hizo zako.
Kiupande wangu nitakubaliana na huyu mwenzangu venye amesema lack of support. Support Kwale County kule iko chini, especially in music industry. Watu wengi sijasema kwamba hawa support vile talent si zote, kwa sababu mpira naona kidogo huwa na support mpira kule, lakini music industry bado sana, kwa sababu Mi ningeomba wangekuwa na njia mbadala kama viongozi watengeneze matamasha makubwa makubwa such as festivals ambazo zitahusisha vijana wa Mkongani wenye talent ya kuimba na hata uigizaji, kwa sababu si wengine tumebobea kote kote. Wangetengeneza au matamasha wakatafuta wasanii na kisha wakajaribu kuwapromote na njia zingine za kuwafanya pia waweze kuwa watu wakubwa. Kina Diamond hawakuanza pale walipo sasa, wameanza kutokea chini. Wengine mpaka kina Harmonize wamefukuzwa kwa stage, like ile inaitwaje ile ya BSS ya Ehe, Harmonize alitoka pale na kuweza kukata tamaa, akapambana mpaka sasa hivi yuko pale venye tunamuona sasa kama Konde Boy, you know? So sisi pia nasi tunao uwezo, lakini tukipata support kidogo, support kidogo tunavuka, yeah, na tunakuwa watu tofauti sana.
Da, na wewe dada?
Mi what I can add ni hivyo tu juu tumeona since tuanze hadi sahii penye tumefikia, support imekuwa tu low. So we want your support. Yeah, we are requesting.
Yes. Na unaweza elezea nini labda kuna mwanadada yuko huko nje ya kututizama sasa hivi?
Yeah, naweza mwambia kama kuna talent itumie juu unajua huwezi jua kama uko unajifix wapi. So ukijaribu ndo ile talent inapanuka. Yeah.
So guys, we are one on one with the
Young Stars Classic.
Yes, Young Stars Classic manze. Hebu nenda kwenye labda kwa social media zao pale uweze kuwa support. I think ni kila mahali ni Young Stars. Ah?
Official Youngsters. Tumeiweka official kwa sababu tunafanya vitu tofauti tofauti. Yeah, man, official.
Kwa official pale Young Stars na uweze kuwa support. Na usisahau manze, nyuma ya kamera pale ni Da Iano manze, ni Iano mwenyewe pale, Iano Media pale, support hiyo channel yake na mambo yatakuwa smart sana. Na bado kama huja subscribe hapo, hebu subscribe hapo manze. We are on the road to 5K subscriber by the end of this month. And guys, let us meet in the next episode.